Karibu katika sehemu ya 4 ya hadithi ya mabinti wawili. Usisahau kusubscribe. Baada ya matibabu hayakupita masaa mengi, yule binti aliyekuwa amezimia akajirudi katika fahamu. Dokta alipoona binti amejirudi katika fahamu, akamwita dada mtu na kumweleza, enenda nyumbani ukamwandalie supu mdogo wako, kwa maana mwili wake ni dhaifu, hajapata chakula kwa muda mrefu. Hakikisha unamtengenezea supu ya moto anywe, na baada ya hapo akipata nafuu, naomba urudi hapa hospitali uchukue kadi ya kunipa maelezo ilikuweje mpaka mdogo wako akabakwa. Dokta hakuishia hapo tu, kwa huruma kubwa iliyomjawa akamwambia dada mtu, tazama, ninyi ni watoto wadogo sana, na pesa yote ya matibabu kwa hakika mimi nitahusika katika kuishughulikia. Lakini pia chukua hii pesa, itawasaidia kwa siku chache tu, wakati ukiendelea kumhangaikia mdogo wako. Dada mtu alimtazama daktari akidondosha machozi ya furaha, huku moyoni akijisemesha, asante Mungu kwa kumweka daktari huyu katika maisha yetu. Na ndipo dada mtu akanyenyua kinywa na kusema, Mungu akubariki sana daktari kwa moyo wa kujitolea katika kuhakikisha watu wanapata tiba zilizo bora. Mimi ninakuahidi daktari, baada ya mdogo wangu kujirudi katika hali yake ya kawaida, nitarudi hapa na kukueleza kila kitu nilichokiona kilichovunja moyo wangu. Kwa saikolojia kubwa aliyokuwa nayo Dr. Emmanuel alizidi kumtazama binti yule jinsi gani uchungu umemjawa katika roho yake. Akamuuliza swali, hivi mnakoenda ni maeneo gani? Na je, usafiri utakaotumia ni upi? Dada mtu akasema, sisi tuishi Chang'ombe. Daktari alishangaa sana, ina maana unambeba mdogo wako mpaka Chang'ombe? Wacha basi nichukue gari langu niwasindikize, na siku ya kuja tutawasiliana. Kuna simu ambayo nitakukabidhi kwa ajili ya mawasiliano ya muda mfupi. Basi dada mtu alifurahi sana na akasema, daktari, yote yako katika mikono yako. Tazama, sisi tukusikiliza wewe tu. Safari ikaanza. Daktari akawachukua mabinti wote wawili akawapakia katika gari lake na akawarudisha nyumbani ambako walikuwa wakiishi kule kijiji cha Chang'ombe. Kwa kukamata barabara ilitumika takribani saa moja kutoka pale hospitali mpaka katika kijiji cha Chang'ombe wanakoishi hawa mabinti wawili. Na ndipo walipokaribia nyumbani wakamuona anko akiwa ana shamla shamla la kubeba vitu, hataki kuhama pale nyumbani. Basi daktari alipofika pale nyumbani kwa mabinti wale, akawafungulia mlango, akawafungulia, wakashuka. Waliposhuka akawauliza, je, hapa ndo nyumbani? Mabinti wakasema ndiyo. Mbona ni kama mna mzazi ambaye yuko ndani anahangaika kutoa vitu? Na ilikuweje akakuachia majukumu mazito ya wewe kumpeleka hospitali mdogo wako angali yeye yupo? Dada mtu akamtazama daktari kwa majonzi mazito mno. Alipotaka kuzungumza, hakika kigugumizi kilimshika. Na ndipo kwa mbali wakaona mlango unafunguka tena. Anko amebeba ndoo anapakia katika bodaboda za kijiji. Basi daktari akamwita anko. Anko alivyoona wale watoto pamoja na yule daktari aliyekuja na gari, moyo ulimpasuka. Ulimpasuka, akatamani kukimbia, walakini naye miguu ilimkataa. Na hapa tunakumbuka ule msemo wa wahenga, siku ya kifo cha nyani mabua yote huteleza. Wewe kijana, tunakuhitaji hapa mara moja. Anko alisikia akiitwa na daktari.
Ndiyo mkuu, naja sasa hivi, Uncle alijibu kwa kutetemeka. Je, unadhani ni kitu gani ambacho watoto watamweleza daktari kuhusiana na matendo ya anko wao? Unadhani anko atajitetea vipi kwa daktari? Na kipi kitatokea? Daktari atachukua maamuzi gani ama kitu gani ambacho kitajiri? Hii itakuwa ni katika sehemu ya 5. Kwa hiyo chukua muda mfupi kutueleza katika komenti ni hisia gani umezibeba juu ya tamthilia hii, lakini pia usiache kulike video hii na kusubscribe, na tukutane katika sehemu ya 5.